Naitwa CDI Juvenal Rafael Shirima, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Moshi Vijijini. Wito wangu kwa vijana ambao wamepatiwa mikopo hii ya halmashauri. Tumeona kipindi cha nyuma namna gani mikopo ilitoka, lakini ikawa inasumbua, ukapoteza fedha nyingi, hali iliyopelekea serikali yetu kufungia mikopo hii. Wito wangu kwa wale vijana, wanawake na wenye ulemavu waliopewa mikopo ni kwenda kuitumia mikopo hii kwa kuleta tija na maendeleo, nikimaanisha uchumi wa mtu mmoja mmoja na maendeleo katika taifa letu. Tunaamini kuwa kipato cha mtu mmoja mmoja kinapokuwa, basi sambamba na hiyo tutaweza kupata kodi katika serikali yetu au katika taifa letu. Na pia tukipata kodi maendeleo yataendelea kukua, lakini pia watakapokuwa wanarejesha basi wengine wanaweza wakapewa mikopo. Kwa hiyo wito wangu kwangu vijana waliopewa mikopo waende wakafanye kweli zile kazi ambazo waliziainisha wakati wanachukua mkopo, na wakafanye kwa kuzingatia sheria na taratibu, na wanapopaswa kurejesha mkopo basi wakarejeshe, wasije wakasuasua, ili isije kapelekea tena mikopo hii kuzuiliwa, ili kesho na kesho kutwa wanaporejesha na wengine nao wapate fursa na chance ya kuweza kukopa mkopo mingine au waweze kukopa, kwa sababu mikopo hii haina riba kabisa.
Kwa majina naitwa Melkiori Pantaleo, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Moshi Vijijini. Nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurejesha mikopo kwa vijana. Sasa mikopo hii imerejea kwa vijana, na kama ulivyoona jana vikundi vimepewa mikopo, watu wamechukua mikopo, ilikuwa ni furaha kubwa na shangwe kubwa. Mimi nitakachowaambia hawa vijana wenzangu ambao wameaminiwa na kugombea na pamoja na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwamba hivi ni vita na vita havina macho, tukapambane kufa na kupona, tukakitetee chama chetu. Lengo la chama chetu ni kuhakikisha tunakuwa na viti vyote, hatutaki kubakiza kiti hata kimoja.
Mimi kwa majina naitwa Lucas Msele, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Moshi. Hivi leo tumefanya zoezi la utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini katika bachi hii hatukuweza kuwa na vikundi vya walemavu kutokana na sababu mbalimbali. Hivi leo tumeweza kutoa shilingi 141,862,000 kwa vikundi vya vijana na wanawake. Makundi sita ya wanawake yameweza kupata shilingi 74,182,000 na tuna vikundi vinne vya vijana vimepata shilingi 67,500,000. Fedha hizi tunatarajia zitaenda kufanya mapinduzi makubwa katika sekta za uzalishaji, kwa maana ya kwamba vikundi hivi vinafanya shughuli mbalimbali za uzalishaji katika maeneo yao na mazao mengine ya biashara. Lakini tija haitakuja kwao tu, lakini pia tunategemea kuongezeka kwa ajira. Katika msimu ujao, kwa maana ya robo ya pili, tunatarajia kutoa kwa vikundi hivi vya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, tuna zaidi ya shilingi milioni 700 tunatarajia kuzitoa.
Majina naitwa Mary Allen Mongi. Ni mwenyekiti wa kikundi, ni mwenyekiti Tumaini Nyawenda. Sisi kwa ujumla changamoto ambazo tulikuwa tumepitia ni pale dirisha lilipofungwa, tulisononeka sana kwa sababu hatua ambayo tulikuwa tunaenda nayo ilirudi nyuma kwa kiasi, lakini kwa sababu ambazo tumeelezwa tukajua kwamba ni changamoto za watu ambao walichukua mikopo hawakuwa waaminifu kurudisha, ndio walisababisha dirisha likafungwa. Lakini kwa kuwa limefunguliwa upya, tunaamini sisi kama sisi kikundi chetu cha Tumaini tutafanya vizuri na zaidi na zaidi. Mikopo hii itatusaidia kwanza, tutaondoka kwenye jahazi la umaskini, tutapambana na hali ya pia katika mradi ule wa ufugaji, tutawawezesha wenzetu waweze kupambana katika hali ya ufugaji.
Jina langu naitwa Emma John Masawe, na napoomba mikopo hii na kujitahidi kufanya zile kazi tulizodhamiria kwa uaminifu, tunapata faida kwanza kuzijenga familia zetu vizuri, lakini pili tunapata faida kwa kujiwekea akiba kidogo kwa ajili ya maendeleo yetu ya baadaye.